Jamani, nisikilize kwa umakini sana, nataka kuongea short short short. Leo nimepokea message muda muda kidogo, pia napokea na dharau, ila hii ya leo kidogo imenigusa. Kuna mtu amenitumia message, ameniambia, Damamu, wewe unawezaje? Mbona naona unatukanwa, unaongelewa mitandaoni na bado unakuwa uko hivyo hivyo? Mimi nimepata changamoto, natamani kujiua. Nikasema Mtume Rasuli. Jamani, naomba nikwambie, nikufundishe somo dogo sana. Duniani kuna vita kubwa tatu. Hizi ndo vita kubwa, hizo zingine zote rasha rasha. Vita ya kwanza, vita ya kinchi. Yaani hapa leo tuseme nchi yetu ina vita, wewe hakuna rangi tutaacha ona. Mwenyezi Mungu atunusuru. Pu. Vita ya pili ni vita ya mahusiano. Yaani mahusiano ndio yanaweza kukufanya ukawa mweupe, ukawa mweusi, ukapauka, ukajilamba hivyo. Na vita ya hii kubwa nayotaka kuichambua mimi hapa ni vita ya uchumi. Uchumi haujawahi kuwa salama. Uchumi sio salama na haitokuja kuwa salama. Ukitaka kuwa katika vita ya uchumi, jizatiti, uchumi sio rahisi. Aiza uchumi huo huo, watu mnapenda kutumia kauli nyembamba nyembamba. Mimi samahani kidogo, mimi napendaga kuambia ukweli kwa sababu kuna wale ambao wako chini wanatuangalia na kuna watu ambao wanafanya vitu vibaya kwa kujitengenezea kesho yao, na hakuna mwenye kesho nzuri ambaye alipitia tu kwenye uzuri. Hiyo kitu hakuna, na kataa hapa. Kuna vita ya uchumi unaipata pia kwa kutumia mwili wako. Shoti tu, tunaogopana nini? Lakini unajitengenezea kesho yako. Unaoga sasa hivi, unaenda zako Masaki kutafuta jibaba lako, jimama lako. Hiyo ni vita yako ya uchumi na hiyo ni kesho yako, sina cha kupangia. Hao wasafi hamna. Kila mtu ana namna ya kutafuta riziki yake. Ila niko hapa kukupa vita ya uchumi. Naomba unapokuwa katika vita yako ya uchumi, yoyote anayekuvuruga kwenye uchumi wako ni adui yako. Shika hilo. Unapokuwa kwenye vita yako ya uchumi, yoyote anayokuvuruga katika uchumi wako ni adui yako. Uchumi unazalilisha, uchumi unafedhehesha, uchumi unaua. Uchumi, mtu mpaka anakwambia ninachokipitia natamani kujiua. Heshimu uchumi wako. Leo una maji haya, kila atakayekuja kwako atakuja kwa ajili ya maji, atacheka. Ishi na watu kwa akili. Shukurani kwenye uchumi haipo, haijawahi kuwepo na haitokuja kutokea. Ndiyo maana mnaona watu wanatoka wanaenda mabenki kwa makaratasi yao, wanachukua mikopo, wanasaini dokumenti za watu, na bado asipoweka rejesho, ukifika muda wa mnada mali yake iuzwe, mtu anakimbilia mahakamani, anabato na benki. Huo ndo uchumi. Unakaa na mwenza wako, pika pakua. Siku atayotaka kukutalaki au kutoa talaka, naomba nikwambie leo Jumapili, kesho Jumatatu, zunguka mahakama za Tanzania, kanitafutie kesi nyingi mahakamani, hata uwe mkoa gani, toka, wala usihangaike kutafuta mahakama kuu, nenda hata hizi ndogo ndogo, kakute kesi nyingi. 80% au 70% ya kesi zilizo katika mahakama zote hapa Tanzania na duniani ni uchumi. Kapambane katika uchumi wako. Pambania uchumi wako no matter what. Pambana na uchumi wako, na yoyote atakayekugusa kwenye uchumi wako ni adui yako. No rasharasha. Uchumi hautaki mazoea. Fungu lako la 1000 kaa kwenye 1000. Fungu